Ah, bwana mjukuu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Heri.
Heri ndugu yangu.
Ndio.
Hapa nimetoka kwako ndugu yangu. Ila nina jambo nataka tuzungumze. Naomba tukae sehemu tuweze kuongea vizuri.
Sawa, hamna shida. Na mimi umenipata.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia hapa nimetoka nyumbani kwako. Ila pale nimemkuta ndugu yake na shemeji. Aisee, yule binti ndugu yangu ni mzuri. Tena mzuri. Sasa kwa sababu umehangaika kuwatafuta huko mtaani, umehangaika ndugu yangu kwa ajili ya kunipambania, umekosa. Sasa kama ulishindwa kuwashawishi watoto wa familia watu wengine, sidhani kama utashindwa kumshawishi mwanamke ambaye tuseme ndugu wa shemeji ambaye unaishi naye pale ndani. Sidhani kama utashindwa kunipambania ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ongea naye, hata ikiwezekana mshikilie na shemeji, mimi nimpate mwanamke nimuoe ndugu yangu, awe mke wangu.
Mponda, mimi ndo mpishi wa biriani. Sawa. Haiwezi kunishinda maharage ambaye anatumia kurukaruka tu. Mimi nitakaa na mke wangu, kila kitu nitakiweka sawa. Hili haliwezi kunishinda.
Kwa hiyo niahidi kwamba nitapata majibu mazuri kupitia kwako.
Mponda, huu ni muda wa kujiandaa kunoa meno yetu kwa ajili ya kula nyama kaka.
Jogoo, usiniangushe kwenye hilo ndugu yangu.
Nyama hiyo.
Za saizi dada. Samani. Dada samani.
Bila samani.
Kuna siku tulikutana hospitali. Ukaniangalia alafu ukawa unacheka. Sasa sijajua ulikuwa unacheka nini au unanijua labda. Yaani mimi nakuuliza alafu wewe unanicheka.
Ah! Ah!
Ta pesa tanunua gari.
Kumbe ulikuwa unanichungulia.
Hamna. Nilikuwa nataka nipite tu niende huko.
Kumbe ulikuwa unanichungulia eh?
Hapana dada.
Ningekuwa mimi dada yako ungenichungulia? Eh? Nakuuliza, ningekuwa dada yako ungenichungulia? Ndio maana ukiingia bafuni unakaa lisaa zima huko. Ndio maana hata kuoa huoi.
Dada, niachie basi kwanza, niachie basi kwanza.
Kwa kuwa umeshanichungulia na umeniona, sasa twende tukalale.
Hey, oh.
Jokali,
Naam.
imepita wiki 2 sijakuona kwenye kikao. Una tatizo gani?
Mjukuu, huu ni mwaka wa 3 sasa toka nimejiunga kwenye chama hichi cha wachawi, lakini mimi sioni faida. Hivi ni faida gani ambayo tunaipata? Usiku tunakuwa matajiri, mchana tunakuwa mafukara. Hapana, mimi siwezi. Mimi sioni faida yoyote kuwa tajiri ambao huonekani machoni mwa watu.
Ngoja tu nikukumbushe, baada ya Mponda kutoa, aliyekuwa anafuata ni wewe. Sasa naona unajisaulisha. Chama chetu ni kama kaburi, ukiingia umeingia, kutoka ni ngumu. Au uchague kimoja katika vitu viwili, uendelee kuwa mchawi ili uendelee kuishi, na utoke katika uchawi na wewe maisha yako yote hapa duniani usijulikane tena. Hivyo basi kazi ni kwako.
Nimekutoa pale ili nije kukuuliza kile kitendo kilichofanyika ni cha ukweli au anakusingizia? Maana yule pale kashakasirika. Ehe.
Na mkubwa. Ni kweli. Ila ibilisi tu alinipitia.
Ibilisi hiyo ibilisi gani jamani kaka, eh? Ndio umchungulie dada yako chooni.
Hata walimwengu wanasema kichwa cha chini kikisimama, kichwa cha juu kinakuwa kama mzigo tu.
Hakuna cha kusema kichwa cha juu kisimama wala kichwa cha juu kikawa mzigo. Hicho kitendo ulichokifanya sio kweli. Kwa sababu udugu unajua ni kwa mama ndio unaomata kuliko mimi hapa ambapo tumekutana kwa baba. Eh? Sasa huoni kama ni udhalilishaji? Hivi tunaipa taswira gani hii dunia? Tunaipa taswira gani? Watu wanatuangaliaje? Inatakiwa uoe. Kinachotakiwa tunataka uoe. Maana wewe kuwakuadia wanaume wenzio, oh, namba moja. Lakini wewe kuoa, kwa sababu gani? Inatakiwa uoe. Sio unanielewa hapo?
Sawa.
Na umuende ukamwombe msamaha yule, sio mimi. Kwa sababu yule ndio ulomkosea, kamuombe msamaha yeye. Umesikia eh? Inatakiwa uoe. Shauri yako.
Shani, Shani, Shani. Sasa nimekuona. Samani. Shoga yangu. Nimesikia kuna Mkamba na Levina wanaitana. Njoo nikupe, njoo nikupe. Kuna nini shoga yangu?
Acha umbea, mengine hayakuhusu, haya ni ya kifamilia.
Jamani nimeuliza kuna ubaya jamani kuuliza.
Umeuliza unataka kujua kitu gani? Mengine ya kifamilia hayakuhusu. Hebu nipishe huko. Ala, umbea tu. Kazi umbea tu. Watu wanaacha mambo ya kufanya naanza kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Sijui wapoje hawa. Yaani watu wengine bwana. Ala. Yaani wamekaa umbea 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 umbea.
Shemeji huyo. Shemu. Vipi tena kulala sasa hivi?
Usiku hujalala nini?
Ni kweli sijalala. Vipi? Wewe ulilala?
Kwa nini nisilale? Napakwenda usiku.
Unaonekana unalala fofofo. Na ndio maana hukuwasikia waliokuja jana usiku.
Akina nani hao ambao walikuja?
Sikuweza kuwatambua. Lakini inaonekana ni ulinzi shirikishi ambao wanafanya kazi bila kutambulika na serikali za mitaa. Shemeji, punguza kitambi, uache kulala kama pono.
Kweli shemeji. Sawa shemeji, sasa mimi niko ndani.
Yeah. Oh. Yeah. Oh. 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 Oh.
Mshirika.
Oh.
Mshirika, mbona unanipita bila kunisalimia?
Ukiona mtu anakupita bila kukusalimia, basi ujue hataki shobo. Na kingine, mimi sio mshirika mwenzako tena, nishajitoa kwenye hicho chama.
Sisi hatuwezi kuacha ushirika na wewe, labda mpaka tuone maiti yako.
Au dawa yako jikoni.
Wife. Niambie. Mambo.
Safi.
Naona ile. Na umetulia. Ehe. Shemeji Tunu yuko wapi?
Ametoka kidogo.
Sasa kuna jambo mimi nataka nikwambie. Siku mbili tatu zilizopita nilikutana na Bwana Mponda. Ila kuna kitu kidogo ambacho ameniambia kimenifurahisha na kimenifanya nifikirie sana mpaka nafikia kukuambia wewe. Mponda bwana anamhitaji Tunu.
Tunu yupi?
Tunu ndugu yako.
Ndugu yangu mimi?
Ndio. Anamhitaji kumuoa. Hivyo mimi naomba ukae na Tunu uweze kuongea naye vizuri sana, kwa sababu huwa bahati haziji mara mbili. Bahati inakuja mara hii.
Mume wangu, hivi ni nani hapa mtaani hamfahamu Mponda? Huyo Mponda kila mwanamke anayemuoa anafariki. Ni wanawake 12 sasa hivi ameshaoa. Hivi ni nani mwenye akili timamu anaweza akamweka ndugu yake kwa Mponda kweli?
Mke wangu, labda nikukumbushe kitu kimoja. Usiwe kama rafiki yangu mmoja anaitwa Senene. Yeye anaogopa kusafiri na ndege, akiamini akisafiri na ndege atakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba sisi wanadamu, kila mmoja ameandaliwa siku yake ya kufa. Hivyo hata haya yote aliyemkuta Bwana Mponda ni mitihani tu, na hao siku zao ndo zimefika za kufa. Mimi sidhani kama kuna ubaya Mponda akimuoa Tunu.
Kwa Mponda hapana. Tena kama unategemea mimi ndo nifikishe taarifa kwa Tunu, siwezi. Ila wewe si umemzoea shemeji yako, fuata wewe.
Sawa, kwa kuwa umeniachia mimi nitaongea na shemeji yangu Tunu.
Na nina imani tu atanielewa, kwa sababu hili ni jambo la heri na sitaki nilicheleweshe kabisa.
Yeah.
Shemeji, unajua nimekutoa nyumbani kwa sababu nataka tuzungumze jambo.
Oh.
Kwa hiyo ndio maana nimekutoa kule ili tupate muda mzuri wa kuzungumza sehemu tulivu, na ndio maana nimekutoa nyumbani. Kwa hiyo ngoja kwanza tusimamie hapa, nikwambie jambo. Mko wangu akukosea kukuita wewe Tunu. Unajua maana ya Tunu?
Hapana shemeji, labda wewe ndio uniambie.
Basi Tunu ni mwanamke mzuri mwenye bahati. Yaani kwa sisi watoto tulio madrasa kidogo tunasema mfano wa nyota ya jaa. Sasa iko hivi, mimi nimekutana na rafiki yangu anaitwa Mponda, na huyu Mponda wewe amekuona na uzuri wako Mponda amedhihirisha, ndio maana anahitaji kukuoa.